Wa Mungu hata kuwa mtu mkamilifu. Yohana sura 17 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa tano. Yohana sura 17 mstari wa kwanza mpaka ule wa tano. Kumfahamu sana mwana wa Mungu hata kuwa mtu mkamilifu. Yohana 17 mstari wa kwanza mpaka ule wa tano. Anasema baada ya Yesu kusema haya, alitazama kuelekea mbinguni akawaombea na kusema, Baba, saa imewadia, umtukuze mwanao ili mwanao apate kukutukuza wewe, kwa kuwa umempa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili awape uzima wa milele wale uliompa. Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe uliye Mungu pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Nimekutukuza wewe duniani kwa kulitimiza ile kazi ulionipa niifanye. Hivyo sasa Baba unitukuze. Hivyo sasa Baba unitukuze mbele zako kwa ule utukufu niliokuwa nao pamoja na wewe kabla ulimwengu haujakuwapo. Mungu asifiwe. Moja ya lengo la kuwa na mahusiano na Mungu ni kwa sababu tunataka tumjue. Yesu alipotuokoa, tuna mchakato mrefu wa kutaka kumjua. Yesu alipotusamehe uovu, makosa na dhambi, mchakato unaofuata ni kumjua Mungu, ni kumjua yeye, tena kumjua kwa kina. Na Mungu anatamani tumjue yeye ni nani kwetu, tujue tabia zake zikoje kwetu, tujue uwezo na mamlaka alionayo juu ya ulimwengu huu, tujue yakoje. Anataka Mungu tujue. Bwana Yesu akasema, na uzima wa milele ndio huu, watu wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa unaona wanangu, tunataka tumjue Yesu. Tunataka tumjue Yesu. Tunataka tumjue Yesu. Kwenye hema letu la ushuhuda tumedhamiria tunataka tumjue Yesu. Mchana na usiku tunataka tumjue Yesu. Yeye ni nani kwetu? Kuna mambo mengi tunayakosa kwa sababu hatumjui Mungu ni nani kwetu. Kuna mazingira watoto wa Mungu wanaonewa na nguvu za giza kwa sababu hawajijui. Ndani yao yupo Yesu anayeishi, aliyefufuka kwa nguvu kubwa. Hawajui. Kwa unakuta wanaonewa. Haleluya. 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 Okay, nimalizie kwa hii ya mwisho. Nimalizie kwa hii ya mwisho. Karama za rohoni zinatukumbusha sisi tunategemeana. Karama za rohoni zinatukumbusha sisi tunategemeana. Wakorinto wa kwanza 12:7. Karama za rohoni zinatukumbusha sisi tunategemeana. Hili ndilo ambalo tutaenda kumalizia. Hili ndilo tutakaloenda kumalizia. Karama za rohoni zinatukumbusha sisi tunategemeana. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari ule wa 7. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7. Anasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Badala ya kumpa mtu mmoja karama za rohoni zote kwenye kanisa, Mungu hajafanya hivyo. Ameamua kuzigawa. Ameamua kuzigawa. Haleluya. Ameamua kuzigawa. Na hii inatusaidia wakati mwingine kuacha kiburi, kwa sababu tunategemeana. Wewe ambaye ni mwimbaji, tunakutegemea kwenye huduma yako. Wewe ambaye ni mwalimu, tunakutegemea kwenye huduma yako. Wewe ambaye ni nabii, tunakutegemea kwenye huduma yako. Wewe ambaye ni mtia moyo, tunakutegemea kwenye huduma yako. Kila mmoja yupo kwa ajili ya kufaidiana na mwingine. Yesu angetoa karama zote kwa mtu mmoja, ndugu, ingekuwa hatari sana kwenye kanisa. Kuna watu tungekuwa tunaenda kuwapigia magoti, baba tu karibu uje ukahudumu, wewe ndio mponyaji pekee. Tungekuwa tunaenda kuwapigia magoti, wangekuwa wanapewa karama pekee yao. Ninakwambia, inawezekana hata mienendo yao ingekuwa imetofautiana kabisa. Naonaga vijana wangu hapa, mienendo yao, unaona wako vizuri, lakini unaona anatembea kama anashangaa, huyu kijana vipi? Au ndo bangi kile cha Arusha. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ninakwambia Mungu angeweka karama zote kwa mtu mmoja, kuna watu hapa msingekuwa mnalala. Maana kuna wengine kakarama kamoja tu amepewa, lakini kanisa zima hatulali. Sasa fikiria angewekewa zote pap, Ingekuwaje? Siku nyingine hapa hata kupumua msingekuwa mnapumua. Mungu atusaidie sana. Ninakwambia angeweka zote kwa mtu mmoja, hey, wengine wangekuwa wanakuja hapa ibadani, praise ikiwa inakaribia kuimba, ndio namuona anakuja kwa madaha. Hata wachungaji wangu wasingekuwa wanakaa hizi siti za mbele, yeye ndo angekuwa anataka aje akae kwenye siti za mbele, hata kama asingekuwa kiongozi. Bwana asifiwe sana. Kwa unaweza ukamwona Mungu alivyofundi, eh? Unaweza ukamwona Mungu alivyofundi. Amegawa vitu ili tuweze kutegemeana. Kila mtu amheshimu mwenzie kwa kile ambacho Bwana amempa. Asijione yeye ndiyo yeye, asijione. Mungu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Mimi ninampenda huyu Mungu. Amefanya hivi vitu kwa makusudi kabisa ili tuweze kutegemeana wanangu. Mungu angekuwa anagawa karama kwa mchungaji kiongozi pekee, zote anaziweka kwa mchungaji pekee, makanisa mengi angepata tabu. Nakwambia makanisa mengi angepata tabu. Kuna watu wangekuwa wanatukanwa kwenye makanisa, kuna washirika wangekuwa wanatukanwa, lakini kwa sababu Mungu aliyaona haya toka mwanzo, akaona ho, hata wale ambao sio washirika nitawapa karama, amini, sio viongozi nitawapa karama, ili wategemeane na mchungaji kiongozi.
Amen.
Mchungaji kiongozi asije akajiona yeye ndio yeye. Nilimsikiaga mchungaji mmoja, namjua, sitamtaja jina, anahubiri kipindi fulani kwenye TV fulani, akaropoka kwenye TV siku moja akasema, nisije nikasikia mtu anasema eti Mungu amemwambia. Yaani Mungu akwambie wewe asiniambie mimi. Alisema hilo kwenye TV. Na nilijua kwamba Mungu alifanya makusudi kumuumbua na kumweka wazi kile kilichomo ndani yake. Sijui unaelewa? Hiyo ni dhahiri kiburi cha uzima. Ni kiburi cha uzima. Kwani wewe ni nani? Kwa hiyo wewe uweze ukaletea ujumbe kama akina Daudi ambao Mungu alikuwa anasema moyo wangu wapendezwa na Daudi, waliletewa ujumbe na kina Nathan. Wewe ni nani usiletewe ujumbe? Kapuku tu mmoja, kisa una kanisa lako unahubiri kwenye TV. Mungu atuhurumie sana. Nataka nimjue